Jiji Mbeya safi! Hamasa Mbeya ye! Hamasa ra! Samia ye! Samia ra! Mheshimiwa Spika Tulia ye! Spika ra! Wana Uyole oye! Uyole bomba si bomba! Watawaweza kweli kushindana nanyi hata wakiungana? Tulia dada lao na Samia mama lao na mkuu wa wilaya kaka wao. Wana Mbeya oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mbeya, natambua uwepo wa kamati ya usalama ya wilaya yako, natambua uwepo wa katibu tawala bingwa kabisa aliyepo wilaya hiyo, natambua uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ameambatana na viongozi wa vyama vya kisiasa ndani ya wilaya ya Mbeya jiji, lakini pia natambua uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya wakiongozana na viongozi wa jumuiya ngazi za chama wilaya, jumuiya ya vijana, kina mama pamoja na jumuiya ya wazazi. Natambua uwepo wa viongozi wa kidini pamoja na viongozi wa kimila, machifu. Naomba machifu wapigieni makofi mengi sana. Machifu oye! Lakini pia natambua uwepo wa viongozi wa ngazi ya mkoa, hasa jumuiya. Nimemuona kaka yangu, rafiki yangu, mwenyekiti wa jumuiya vijana mkoa wa Mbeya, naomba mpigieni makofi mengi sana. Ngonyani oye! Ngonyani bomba si bomba! Vijana viva, vijana viva! Mama yetu na ni mlezi wangu kweli kweli, mama yangu Spika Tulia Ackson, naomba mpigieni makofi mengi sana. Spika oye! Lakini pia kwa heshima kubwa na ya kipekee natambua uwepo wa waandamizi wa kimbiza mwenge wa miaka mbalimbali wakiongoza na mwenyekiti wa TAUTA, naomba wapigieni makofi mengi sana. TAUTA oye! Lakini pia nimemuona mke na yeye huyu hajaingia muda mrefu katika kile chama chetu cha TAUTA, na mimi nadhani kesho ikifika mida fulani nitakuwa ni mjumbe wa chama hicho, nipigieni makofi mengi sana. Nimemuona dada yangu Nusaibat Hafidh Ameir, kwa kweli nakushukuru, naomba tumpigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mwenge wa Uhuru upo tayari kuingia ndani ya wilaya ya Mbeya. Natambua leo tunaingia ndani ya jiji la Mbeya, lakini niseme wazi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, siku ya kwanza wakati natokea mkoa wa Songwe niliwaambia viongozi wa mkoa wa Mbeya wakati naingia Mbeya kwamba mimi Mbeya nina mlezi wangu ambaye amenilea kweli kweli, kwa sababu natokea mkoa wa Kaskazini Unguja na ni mkoa ambao unalelewa na mtoto na mzaliwa wa Mbeya na Uyole. Naomba mpigieni makofi mengi sana. Na niliwaambia siku ile wakati naingia, nikwambieni kwamba namshukuru sana mama yangu kipenzi Tulia Ackson kwa sababu ndiye mlezi wa mkoa wangu wa Kaskazini Unguja. Naomba mpigieni tena makofi mengi sana. Kwa kweli mama yangu, nimefarajika kukuona siku ya leo, na mimi nataka niwaambie wana Mbeya jiji kwamba uwepo wa mama yangu huyu hapa leo, kwa kweli mmefanya fitna kubwa sana. Sasa kwenye maksi 100 tayari 20 zishapatikana kuwepo kwa mama yangu Tulia. Naomba pigeni makofi mengi sana. Wana Uyole, nyanyua mkono, piga makofi kwa Spika Tulia. Wana Uyole oye! Na mimi nataka niwaambie wana Uyole, jana nilimwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Rungwe kwamba leo ndo nimepata kuiona Uyole yote nilipopita. Kwenye hili ndugu zangu wana Uyole, mtakuja kunikumbuka katika maisha yenu kwamba mimi leo ndiyo naanza kuingia kwenye jiji la Mbeya, lakini nataka niwaambie jambo moja, hilo mtalikumbuka sana, kwamba mimi nimeiona Uyole jana wakati napita, lakini naamini miaka 5 enda kuanza, mkaenda kumpa imani Rais Daktari Samia, kwa kweli Uyole itaenda kuwa na hadhi ya manispaa na kuwepo na wilaya ya Uyole. Naomba pigeni makofi mengi sana.
Hayo andikeni kwenye mioyo ya nafsi zenu, na ndiyo yatakayoenda kutokezea, kwa sababu nimeiona Uyole kubwa ya kimaendeleo, na mimi sina shaka na mkuu wa wilaya yule kuifanya Uyole hii ikawa na wilaya yake na ikawa inajitegemea kuwa na manispaa, kwa sababu ina kila sifa na viwango kama Uyole inavyojitegemea. Na hayo yote yanafanywa chini ya mtoto wenu, sio mwingine, ni mama yetu kipenzi ndani ya taifa hili, Spika Tulia Ackson. Naomba mpigieni makofi mengi sana. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kuingia ndani ya wilaya ya halmashauri ya jiji la Mbeya ili tujionee makubwa na mazuri kwa wana Mbeya jiji. Mbeya jiji oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.